Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampeni Tuwajibike ilizinduliwa kitaifa na Mamlaka ya Mapato Tanzania makao makuu mwanzoni mwa mwezi Mei 2023 ikiwa na malengo makuu yafuatayo. Kwanza, kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara kuwajibika katika kutoa risiti halali za EFD kila wanapofanya mauzo ya bidhaa na huduma. Pili, kuwakumbusha na kuwahamasisha wanunuzi kuwajibika kudai risiti halali za EFD pamoja na kuzikagua ili kujiridhisha kama risiti hizo inakidhi vigezo vya muhimu vya risiti halali ya EFD, ikiwa ni pamoja na kwamba imeandikwa amount ambayo pia ni pesa ambayo mnunuzi ametoa kwa ajili ya kununua bidhaa au huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampeni ya Tuwajibike ya EFD inatekelezwa nchi nzima na inalenga kuwafikia wafanyabiashara wote wakiwemo mahoteli, maduka, baa, vyombo vya usafirishaji mizigo. Pia kampeni hii inalenga kuweka mkazo kwenye maeneo yenye changamoto katika utoaji wa risiti za EFD yakiwemo usafirishaji wa vifurushi au vipeto vinavyokwenda mikoani kwa usafiri wa mabasi, maeneo ya kumbi za starehe zikiwemo baa na kumbi za muziki pamoja na maeneo mengine kama hayo ambayo yote yana uwakilishi katika ukumbi huo.
Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Kwenye mkoa wetu wa Arusha, mimi niwashukuru sana walipa kodi wote. Mkoa wetu ni kati ya mikoa vinara kwenye ukusanyaji wa kodi haswa kupitia TRA. Lakini bado tuna malengo kama mwaka huu wa fedha kufikia viwango na ikiwezekana kuvuka. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na nyinyi wote ni mashahidi, ukusanyaji wa kodi na tozo lazima uwe rafiki. Sasa tafsiri yangu mimi binafsi ya rafiki manake nini? Hiyo ni utaratibu unaozingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo bila upande wowote kutumia mbinu au ujanja. Tukishafika hapo, hakuna wa kumsukuma mwenzake. Kwa miaka hii miwili tumeona mfano wa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sisi Arusha tuwe mfano, jumuiya ya wafanyabiashara kufanya kazi kwa karibu na mamlaka zetu hizi za ukusanyaji kodi na mapato, ili kila mtu awe anaelewa na usijipe muda mrefu kabla hujaelewa undani wa kile unachodhani unatakiwa kulipa. Serikali inachoweza kufanya ni kutengeneza mazingira rafiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa mimi niwaombe wenzangu wana Arusha, pamoja na kuwashukuru kwa ushirikiano ambao sasa hivi tunaupata kwa serikali, lakini hebu twende tukaimarishe mifumo yetu kwenye biashara. Tumekuja kwenye kampeni yetu hii ya Tuwajibike, ambayo inataka sasa matumizi ya EFD. Tunaingia kwenye operation maalum ya kupita kila biashara na kuhakikisha inatumia EFD ile ambayo inakidhi vigezo vya EFD. Ndio maana ya kukutana leo. Sheria ya msingi sasa ni kwamba unaponunua bidhaa au huduma, unapolipia ni lazima upate risiti. Anayepokea malipo atoe risiti, anayefanya malipo adai risiti. Huo ndio msingi. Timu zetu zikafanye kazi ili tuweze kukusanya mapato yale kwa mujibu wa sheria, bila kumnyanyasa mtu, bila kumwonea mtu, lakini niseme bila kumpendelea yeyote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa maelekezo yako na namna ambavyo umeshauri wafanyabiashara pamoja na mamlaka ya kodi. Sisi wafanyabiashara ya utalii tunashukuru sana kwa approach mpya ambayo tangu umekuja wewe na tangu uongozi mpya wa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumeona kuna ukaribu mkubwa sana na kuna masikilizano, kuna maongezi, na ni maongezi sio ya kificho au ya chini ya meza, ni maongezi ya kurahisisha namna ya kufanya kazi zetu. Kwa hiyo kwa hilo tunapongeza sana.